Na miongoni mwa yale tuliyokuandalia mchana wa leo, vyama vya upinzani nchini Tanzania vyalaani vikali kitendo cha kufunguliwa mashtaka ya ugaidi mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Kiongozi wa ODM nchini Kenya Raila Odinga abadili msimamo wake kuhusu hela za vyama vya siasa. Na Rais Joe Biden wa Marekani atangaza kusitishwa kwa operesheni za Marekani nchini Iraq baadaye mwaka huu. Msikilizaji, pia tumekuandalia makala ya Kinaga Ubaga na jukwaa letu la manufaa. Tunaheshimu maoni yako na unaweza kuwasiliana nasi kwa kututumia ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa Facebook na Instagram. Wewe tafuta tu DW Kiswahili uweze kujiunga nasi. Moja kwa moja naelekea nchini Tanzania ambapo vyama vya upinzani nchini humo vimelaani vikali kitendo cha kufunguliwa mashitaka ya ugaidi mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, vikisisitiza kuwa licha ya tukio hilo havitarudi nyuma katika vuguvugu la kudai mabadiliko ya katiba mpya. George Njogopa na taarifa zaidi.
Mwenyekiti Mbowe ambaye jana alifikishwa kimya kimya katika mahakama mkazi ya Kisutu na kusoma mashtaka yanayohusiana na kula njama za kuendesha vitendo vya ugaidi na utakatishaji wa fedha, amewafanya karibu wanasiasa wote nchini wa upinzani kulilani tukio hilo ambalo chama chake pia imeelezea masikitiko yake. Vikionekana kuwa na msimamo unaofanana, vyama hivyo ambavyo vimekuwa vikiimba wimbo wa kutaka katiba mpya kwa miaka mingi, mbali ya kulani vikali, lakini pia vinataka kuwepo kwa maridhiano ya kitaifa yatakayosaidia kulivusha taifa kutoka hapa lilipo na kuingia katika enzi yenye kuaminiana kisiasa. Akiwa katika jambo hilo, mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano ya umma wa chama cha wananchi CUF, Injinia Mohamed Ngulangwa ameeleza kwamba mjadala wa katiba mpya unapaswa kuwa huru kwa vile unawakilisha utashi wa wananchi. Ameonyesha kutovutiwa na namna mwenyekiti Mbowe alivyokumbwa na masaibu hayo wakati akiwa katika jukwaa la kuhimiza mabadiliko ya katiba mpya.
Tunalaani haya yanayoendelea kufanyika, kama lengo lake ni kukwamisha kupatikana kwa katiba mpya au kukwamisha michakato ya kidemokrasia ndani ya ardhi ya Tanzania, na tunasema tuache mara moja mambo haya. Lazima vyama vikae pamoja kwa ajili ya kuangalia mustakabali wa taifa hili.
Nacho chama cha ACT Wazalendo hakijakwenda mbali zaidi juu ya hoja kama hiyo, na naibu katibu mkuu anayehusika na masuala ya uenezi Janet Riff anasema safari ya kudai katiba mpya haiwezi kusema inaishia njiani kutokana na hayo yalijitokeza kwa Chadema.
Jambo hili la katiba mpya haliwezi kurudi nyuma kwa sababu ya viongozi kukamatwa. Tunaamini kabisa kwamba katiba mpya ni takwa la wananchi wote wa Tanzania.
Duru za kuaminika zinaeleza kwamba kamati kuu ya Chadema imepanga kufanya kikao cha dharura leo Jumanne kujadili kile kilichojitokeza kwa mwenyekiti Mbowe na huenda kikatoa msimamo wake baada ya kumalizika kikao hicho. Nao baadhi ya wanachama wa Chadema wanaounda baraza la wanawake BAVICHA jana walipiga hodi katika ofisi za kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa wakiwa na mabango mikononi kueleza kilio chao kutokana na yale yaliyomfika Mbowe. Mwenyekiti huyo ambaye alikamatwa wiki iliyopita jijini Mwanza na kisha kusafirishwa hadi Dar es Salaam wakati akiwa
So what's the next big thing? What's the next big trend that
maandalizi ya kuliongoza kongamano la ndani kuhusiana na katiba mpya, anatarajia kufikishwa Mahakama Kuu mwezi ujao kuyakabili mashtaka yake. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Asante sana George Njogopa kwa ripoti hiyo. Upinzani nchini Kenya unaendelea kubadili umbo baada ya kiongozi wa Orange Democratic Movement ODM Raila Odinga kulegeza msimamo na kuridhia kugawanya hela za vyama vya siasa na wenzake. Msikilizaji, haya yanajiri saa chache baada ya chama cha Wiper kilichokuwa moja ya wadau wa muungano wa NASA kutangaza kujiondoa rasmi. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Mzozo huo wa kugawa hela za vyama vya siasa vya upinzani umekuwa ukiendelea kwa miaka 4 sasa. Kwenye waraka maalum, kiongozi wa chama cha upinzani cha Orange Democratic Movement ODM Raila Odinga aliweka bayana kuwa hela za hazina ya vyama vya siasa zitagawanywa kwa vyama vilivyounda muungano wa NASA ambao sasa unaregarega. Duru zinaeleza kuwa waraka huo uliwasilishwa pia kwa kiongozi wa chama cha Amani National Congress ANC Musalia Mudavadi, Moses Wetangula wa Ford Kenya na Isaac Ruto wa chama cha Mashinani. Kwenye kikao na waandishi wa habari, kiongozi wa chama cha upinzani cha Wiper Kalonzo Musyoka alipokea vizuri hatua hiyo na kueleza
Na miongoni mwa yale tuliyokuandalia mchana wa leo, vyama vya upinzani nchini Tanzania vyalaani vikali kitendo cha kufunguliwa mashtaka ya ugaidi mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Kiongozi wa ODM nchini Kenya Raila Odinga abadili msimamo wake kuhusu hela za vyama vya siasa. Na Rais Joe Biden wa Marekani atangaza kusitishwa kwa operesheni za Marekani nchini Iraq baadaye mwaka huu. Msikilizaji, pia tumekuandalia makala ya Kinaga Ubaga na jukwaa letu la manufaa. Tunaheshimu maoni yako na unaweza kuwasiliana nasi kwa kututumia ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa Facebook na Instagram. Wewe tafuta tu DW Kiswahili uweze kujiunga nasi. Moja kwa moja naelekea nchini Tanzania ambapo vyama vya upinzani nchini humo vimelaani vikali kitendo cha kufunguliwa mashitaka ya ugaidi mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, vikisisitiza kuwa licha ya tukio hilo havitarudi nyuma katika vuguvugu la kudai mabadiliko ya katiba mpya. George Njogopa na taarifa zaidi.
Mwenyekiti Mbowe ambaye jana alifikishwa kimya kimya katika mahakama mkazi ya Kisutu na kusoma mashtaka yanayohusiana na kula njama za kuendesha vitendo vya ugaidi na utakatishaji wa fedha, amewafanya karibu wanasiasa wote nchini ya upinzani kulilani tukio hilo ambalo chama chake pia imeelezea masikitiko yake. Vikionekana kuwa na msimamo unaofanana, vyama hivyo ambavyo vimekuwa vikiimba wimbo wa kutaka katiba mpya kwa miaka mingi, mbali ya kulani vikali, lakini pia vinataka kuwepo kwa maridhiano ya kitaifa yatakayosaidia kulivusha taifa kutoka hapa lilipo na kuingia katika enzi yenye kuaminiana kisiasa. Akiwa katika jambo hilo, mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano ya umma wa chama cha wananchi CUF, Injinia Mohamed Ngulangwa ameeleza kwamba mjadala wa katiba mpya unapaswa kuwa huru kwa vile unawakilisha utashi wa wananchi. Ameonyesha kutovutiwa na namna mwenyekiti Mbowe alivyokumbwa na masaibu hayo wakati akiwa katika jukwaa la kuhimiza mabadiliko ya katiba mpya.
Tunalaani haya yanayoendelea kufanyika kama lengo lake ni kukwamisha kupatikana kwa katiba mpya au kukwamisha michakato ya kidemokrasia ndani ya ardhi ya Tanzania, na tunasema tuache mara moja mambo haya. Lazima vyama vikae pamoja kwa ajili ya kuangalia mustakabali wa taifa hili.
Nacho chama cha ACT Wazalendo hakijakwenda mbali zaidi juu ya hoja kama hiyo, na naibu katibu mkuu anayehusika na masuala ya uenezi Janet Reith anasema safari ya kudai katiba mpya haiwezi kusema inaishia njiani kutokana na hayo yalijitokeza kwa Chadema.
Jambo hili la katiba mpya haliwezi kurudi nyuma kwa sababu ya viongozi kukamatwa. Tunaamini kabisa kwamba katiba mpya ni takwa la wananchi wote wa Tanzania.
Duru za kuaminika zinaeleza kwamba kamati kuu ya Chadema imepanga kufanya kikao cha dharura leo Jumanne kujadili kile kilichojitokeza kwa mwenyekiti Mbowe na huenda kikatoa msimamo wake baada ya kumalizika kikao hicho. Nao baadhi ya wanachama wa Chadema wanaounda baraza la wanawake BAVICHA jana walipiga hodi katika ofisi za kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa wakiwa na mabango mikononi kueleza kilio chao kutokana na yale yaliyomfika Mbowe. Mwenyekiti huyo ambaye alikamatwa wiki iliyopita jijini Mwanza na kisha kusafirishwa hadi Dar es Salaam wakati akiwa
So what's the next big thing? What's the next big trend that
maandalizi ya kuliongoza kongamano la ndani kuhusu na katiba mpya, anatarajia kufikishwa Mahakama Kuu mwezi ujao kuyakabili mashtaka yake. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Asante sana George Njogopa kwa ripoti hiyo. Upinzani nchini Kenya unaendelea kubadili umbo baada ya kiongozi wa Orange Democratic Movement ODM Raila Odinga kulegeza msimamo na kuridhia kugawanya hela za vyama vya siasa na wenzake. Msikilizaji, haya yanajiri saa chache baada ya chama cha Wiper kilichokuwa moja ya wadau wa muungano wa NASA kutangaza kujiondoa rasmi. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Mzozo huo wa kugawa hela za vyama vya siasa vya upinzani umekuwa ukiendelea kwa miaka 4 sasa. Kwenye waraka maalum, kiongozi wa chama cha upinzani cha Orange Democratic Movement ODM Raila Odinga aliweka bayana kuwa hela za hazina ya vyama vya siasa zitagawanywa kwa vyama vilivyounda muungano wa NASA ambao sasa unaregarega. Duru zinaeleza kuwa waraka huo uliwasilishwa pia kwa kiongozi wa chama cha Amani National Congress ANC Musalia Mudavadi, Moses Wetangula wa Ford Kenya na Isaac Ruto wa chama Cha mashinani. Kwenye kikao na waandishi wa habari, kiongozi wa chama cha upinzani cha Wiper Kalonzo Musyoka alipokea vizuri hatua hiyo na kueleza.